Wengine wamesema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, wengine wamesema shimo limetema, wengine wanasema Tanzania imefunguka katika medani za sekta ya utalii. Lakini hii ndiyo hali halisi katika hifadhi ya Ngorongoro, na hapa ni katika eneo maarufu la Ngoitoktok ambalo watalii wote ambao hufika katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro hupata chakula chao cha mchana hapa.
It's just amazing to have all these animals, so much animals in a small place, you know. You see much more animals than anywhere else. And we really enjoyed to come over here because we saw all the animals except the rhinoceros. How do you say this in English?
What?
The one with the two.
With the two? It's a rhino.
Yeah.
You happen to see a lion?
Lion.
In Ngorongoro Park?
Yeah.
Eh?
We see four.
How did you feel?
Well, I feel excited because the first time I see a lion in
Your first time to see a lion?
No, in wildlife.
Okay, in wildlife.
Not in a zoo and stuff like that. You know what I mean? A free lion.
Okay.
Yeah, and it's very beautiful to see lions like be free and be in their natural habitat.
And tourism is coming back, which is good. Good for the country, good for the government. So I think tourism will always be here as long as the country's stable.
Tanzania, it's a wonderful country. I really like this place. It's wonderful. Like there's no like living person, like only animals. It's really beautiful. The lake, I really like it, and I hope to come back again for some another holiday.
Watu wengi wa kanda kaskazini tunategemea utalii. Kwa hiyo sisi kwetu ni bahati na furaha, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru rais wetu na kumtakia afya njema na Watanzania wote wanaodumu katika sekta hii ya utalii. Kwa sababu gani? Hata wageni tunapowapata sasa hivi wameeleza kwamba Tanzania kwa sasa hivi imekuwa ni kama mode ya utalii.
It's a magical place where nature is still very beautiful, very protected, and for us it's a memorable immersion in the nature.
Why do you call it a magical place?
Magical place because you can see landscape that you can't see everywhere, animals, natural colors, birds that you can't see everywhere. So for us, European, living in urban cities, it's a complete immersion.
This is normal, it's not magical. Kama hifadhi mmejipangaje sasa kuhakikisha mafuriko haya yanakidhi kiu yao?
Kwanza tunahakikisha kwamba wageni wanapokuja hawatulii hapa langoni, wanakuja na kuondoka. Na kwa sababu ya mfumo wetu wa malipo haucheleweshi wageni kusimama hapa getini. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapokuja hapa getini wanaondoka mapema na haraka kwenda kwenye vivutio.
Unapokuwa katika eneo hili la Ngoitoktok, wapo wajasiriamali ambao wao kwa nafasi yao wameamua kuweka kambi hapa.
Ninamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya, kwa kazi ya kuitangaza nchi na utalii na vivutio vyote, na sisi tumesema sisi tunamsapoti kwa kuuza kahawa ndani ya bonde la Ngorongoro.
Mgeni njoo, mwenyeji wapone. Wao wanamsapoti Mheshimiwa Rais katika mkakati wake wa kuitangaza ardhi ya Tanzania, hususan katika medani za uwekezaji, utalii na biashara za kimataifa kwa kuuza kahawa. Hapa ni Ngoitoktok ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na mimi naitwa Doto Kadoshi. Hapa ni Ngoitoktok ndani ya hifadhi hii ya Ngorongoro, na mimi naitwa Doto Kadoshi.